Bana, heri na fanaka zikufikie wewe mdau wetu mkubwa wa Mpenja TV na nakupigia salute kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa kila siku inayoitwa leo. Umekuwa unahakikisha unafuatilia matangazo yetu kupitia Mpenja TV, lakini pia umekuwa kama balozi inapotokea matukio yote yale kwenye Mpenja TV, basi wadau wetu mmekuwa wa kwanza kutufuatilia. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Niko hapa kuzungumza michezo na MC Petit Mobali ya Mwindo. Anapia kuzungumza mara baada ya Simba ni kama imeweka matumaini hivi ya kuweza kutinga kwenye hatua ambazo zinafuata, na nikukumbushe kabla sijaanza kupiga story na MC Petit hapa kuhusiana na Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki ndani ya siku chache tu mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia nikwambie habari za K4 Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. E bana, kakipa kankokolo.
Moto na yo awa MC Petit kakipaka nkokolo.
We.
Karibu sana.
Fimbo
Fimbu na fimbu.
imechapwa kule Uganda kule kule.
Mpaka kocha mwenye ashakamata style ya fimbu, le danse do fimbu. Ayebiko bina umoni ya bina ka uliona jinsi ambavyo anacheza.
Yani style ya fimbo mpaka Brazil.
Kocha wetu ndo kocha ambao anao vibe kuliko kocha wote.
Anasema hadi sare vibe kama lile.
Sio tu hadi sare. Mwalimu yoyote lazima wewe uonyeshe ile kitu ya kufurahi. Ndio kitu ambacho uliweza ona. Alafu kocha lazima afurahi kukamata ushindi mwenye ugenini. Mtu tena mwingine anaweza.
Hamna mtu anaweza.
Hamuna. Ugenini, sare, ushindi, mtu gani anaweza? Lini ulishakutana na timu ya Tanzania imekamata ushindi mwenye ugenini?
Yaani kwamba si ni Vipers ni kama wameshachoka choka hivi ndio maana Simba amepata ushindi ugenini.
Amechoa na kitu gani? Vipers alikuwa hapa Tanzania alipiga mtu mbili. Sasa mtu amechoka.
Unakumbusha yaliyopita sasa.
Hata sio zamani, hata mwezi 5 haijapita. Alikuwa hapa aliweka mtu mbili. Siku ya ndoa, siku ya sherehe akaweka mtu mbili.
Kwa hiyo bado wa moto vile vile.
Alafu Vipers yuko club bingwa. Yuko club bingwa Vipers. Sasa unaongelea juu ya nini? Nitajie timu Tanzania ilishinda ugenini. Nitajie.
Yanga ilishinda Tunisia.
Sasa ile sio club bingwa. Naongelea club bingwa. Champions League. Timu gani ya Tanzania ile imekamata zaidi ya Simba? Tulishamfunga Vita mwenye ugenini. Tumemfunga Vipers mwenye ugenini. Club bingwa sio kitu kingine. Club bingwa Champions League. Hapa Afrika mashindano mkubwa inaanza mwenye AFCON, alafu inakuwa Champions League.
Kwa maana hiyo ni kwamba Simba imeshindikana.
Usomona? Huwezi kusema juu ya kwamba wewe una uwezo au ushindi ugenini. Sio mchuano mwingine. Club bingwa Champions League. Wewe uko nayo. Kuna watu hii mwaka 25 wamefuatana hawajashiriki club bingwa.
Kina nani hao?
Au Yanga ambao unaongelea.
Mwaka
Zimefuatana mwaka 24 hii 25. Hajashiriki club bingwa hatua wa makundi. Makundi tu.
wana.
Mpaka leo mama. Mwaka mwenye 25 hawajakamatana nayo. Lini ulikutana nayo wamekamatana nayo? Sasa kwa nini huyo mtu asichukie, asiumie juu ya Simba? Mwaka 25. Yaani ni mtoto anazaliwa mpaka anafukuzwa kwao, ushakuwa mkubwa ukatafute maisha. Watu hawajaingia mchuano. Yaani tangia mtoto alikuwa baraka ya wazazi mpaka amekuwa mzigo ya wazazi. Watu hawajaingia Champions League.
Kwani kumbe mtoto anakuaga mzigo eh?
Sasa wewe mwaka 25 unakala nyumbani, mzigo. Lazima ushangae vitafunio uwekewe asubuhi. Asubuhi tu unasemwa tafuta kitu gani? Ndio kenda kakale kwa kama mtoto ya kike akitokea mtu anataka kuoa Mali yake inaweza kata kilo ya sukari. Mwaka mwenye 25 imefatana, mtu ajaingia mwenye Champions League. Tangu mtoto anazaliwa anakuwa baraka, watu wanafurahi, wanafurahi. Sasa asante Mungu umetupa mtoto. Mpaka mtoto anakuwa mzigo, mtu ajaingia. Shiriki. Lini ulikutana nao? Taja hapa timu hapa.
MC Petit una maneno sana.
Ya, hii kitu kweli, tangu mtoto alikuwa baraka juu ya wazazi. Mpaka leo hivi tunaongea, mtoto amekuwa mzigo ya wazazi, mtu bado hajaingia. Mzazi gani leo mtoto ambao anao mwaka mwenye 25 anakubali endelee kukala kwake?
Si anajitafuta?
Juu ya nini? Mwaka mwenye 25 unajitafuta juu ya nini? Mwaka mwenye 25 tayari huyu hata na nyumba tatu. Mwaka mwenye 25 tayari unayo cheo.
Kwa ndo kama Simba robo fainali mara tatu.
Ishakuwa kawaida. Si sasa makundi ni kawaida.
Sio mzigo tena nyie kwa wazazi.
Usomona si Simba sasa labda atoi wa makundi, tukitolewa hii hatua makundi kwetu ni kilio.
Nalia.
Na tunavunja hadi timu. Ni kitu wa kawaida, ila kuna mtu akiingia makundi club bingwa. Akiingia makundi club bingwa, watafanya sherehe Tanzania kila mkoa. Hadi sanamu ya President wanaweza wakajenga. Ambao si Simba sasa ni kitu wa kawaida. Mpaka sasa sisi tunashinda ugenini ni kitu wa kawaida. Tulikuwa tunafungaga ugenini mwenye goli 5 ngapi, ila sasa hii Simba inashinda mwenye ugeni club bingwa. Alafu usiongele tu hiyo juu ya club bingwa. Nikwambie tu Simba tupo Super Cup.
Inakuja mwezi wa 9 hii.
Super Cup tozali. Sasa mtu aliyefuatana mwaka mwenye 25 bila mwenye club bingwa, Super Cup unafuatana. Super Cup ni zaidi wa club bingwa, ni zaidi wa mwenye shirikisho. Iko juu. Tanzania timu iko hii. Simba. Uwanja ya Mkapa imefungwa. Sio kwamba serikali ana president anaapishwa, sio kwamba sijui kitu gani imefungwa kwa sababu ya Simba. Ile Mkapa imefungwa juu ya Simba, sio timu nyingine wala sio kitu kingine yoyote.
Super Cup.
Super Cup.
Simba anashiriki peke yake. Sasa muwape basi mwaliko.
Sisi tena tunatamani kutoa mwaliko ila vigezo hawana.
Haiwezekani.
Tunatamani kutoa mwaliko kwa sababu juu ya wenzetu, ila vigezo hamuna.
Si wako kwenye kombe la shirikisho?
Mtu gani ana kombe ya shirikisho wenyewe waliongele ni losers. Walisema kombe ambayo haina haieleweki. Kombe ya walioshindwa. Sasa tena juu ya nini? Super Cup katika mashindano kubwa duniani 10, Super Cup iko. Au tutajane nayo. World Cup wa kwanza. Jo UEFA.
Champions.
Europa watatu. Euro
4.
ya nne. Mchuano mkubwa mwenye duniani. Copa del Rey.
5.
Uzomona? Alafu unakuya sasa ndo unakuya nini? Afcon. Alafu Super Cup.
Wana Simba mpewe nini? Yaani
Alafu Champions League. Uzomona? Sasa hiyo ni mchuano mkubwa, sio wa ligi. Wa ligi ndio utakutana na Barclays, Malaliga. Tuongea ile mchuano mkubwa, Super Cup ezali.
mkubwa imo ndani ambayo Simba anashiriki.
Iko ndani. Sasa hiyo shirikisho mtu ndio jitambe nayo. Hata Gor Mahia alishiriki. Hata na Mungu alishiriki, na Mungu ajengea mwenye makundi. Na Mungu hii ambayo inasuasua leo imeshinda, leo hajakamata ushindi, leo hawajalipa mshahara, leo sijui tena mchezaji gani amefanya kitu gani, wale walishiriki. Hiyo shirikisho unaongea. Biashara ambayo imetelemuka daraja ilishiriki.
Shirikisho.
Gor Mahia wa Kenya mpira ilishapotea kwao, walishiriki.
Kwa na Simba pia siliwahi kushiriki.
Msimu uliopita.
Wala kwetu haikuwa tunaongea kama ni sehemu wa mafanikio. Lengo yetu ni huku Champions League. Sasa we angalia, unaongea juu ya nini? Mchuano ambao hata biashara alikuwa biashara huko mwenye Tarime. Mchuano ambao Namungo alikuwa Namungo huko mwenye Lindi. Mchuano ambao hata mwenye Gor Mahia alikuwa tena, walikuwa kundi moya, hata kumfunga alishindwa. Eti leo ndio ujitambe nayo. Niko Champions League, alafu niko Super Cup. Uwanja wa Taifa imefungwa juu ya Simba, timu gani nyingine?
Nakera ujue MC Petit.
Tunaongea ukweli. Uwanja ya Taifa imefungwa kwa sababu ya kitu gani?
Super League.
Super League ambao mtu yani anashiriki.
Simba.
Sasa.
Basi hapa tuseme wana Simba.
Atujamaa tosili cité.
Hatujamaliza.
Super Cup tuko nakuja Simba. Toza koya. Sasa kwani mtu usinenepe? Kwani mtu usiwe kizuri? Kila ukilazimisha kufanana na Simba, hesabu inakatala. Kila ukitaka kuona uko juu ya Simba, hesabu inakatala. Sasa kitu gani upewe? Hamuna. Hamuna. Fikiria wewe utakuwa journalist wa kwanza umekala una ripoti juu ya habari ya mchuano mkubwa mwenye Afrika. CV.
Yaani kumbe mpaka mimi naongeza CV.
Hata wewe unaongea CV. Ya niko hapa Tanzania National Stadium. Usema unaongea pale. Super League Simba unaongea pale. Mengine utokea humo ndani.
Petit, narudi kwako. Mwanamichezo, ni kwambie kuhusiana
Baraka Mpenja anakala pale. Assalamu alaikum Tanzania. Ni Simba versus Wydad Casablanca in what?
Championship Super League.
Super League. Usomona CV anaongeza. CV. Taja watangazaji wakubwa waliotangaza mchuano mkubwa nataka mwenye Peter Drul, Baraka Mpenja Tanzania, CV.
Kwamba na mimi niliripoti ile Super League.
CV.
Tena tumepata bahati na kuja Tanzania.
Sio tu unapata bahati, Simba ameileta Super League Tanzania. Timu gani nyingine? Hamuna. Kafu hata wakiwa wanafanya sherehe ya kuvunja kikoba ya shirikisho, kuna timu haialikwi na inafanyia pata watu hawajui yo za nani,
Zanda?
yo za nani, we nani? Wewe fanyisha na Simba. Juzi watu walienda Uganda kuambia watu wao Simba, wakamba basi wekeni passport wenu ndani, ingieni.
Piteni.
Piteni. Hamna mtu alitoa passport. Juu ya nini?
Kwa sababu tu ya Simba.
Nye watu ya Simba.
Salute.
Ingieni. Tunawaheshimu. Vipers ambao wanasema ni mchovu, ndio Vipers ambaye alimtoa TP Mazembe. Kwa mchovu alipiga maiti. Alafu maiti ilivyokutana maiti, sasa utaangalia kila utaka kusema Vipers ni mbovu, alikutandika wewe, alimtandika mtu, alimtoa Champions League ambaye unapambana naye huko mwenye losers. Jinsi wanaongea.
Unakera sana. Narudi kwako Petit. Nataka nimwambie kwanza mwanamichezo kuhusiana na Johnson Trader. Hawa wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, wanapatikana pale Buguruni Chama. MC Petit, michezo miwili unajua, ukiacha hii ya FA dhidi ya African Sports ambayo anacheza siku ya Alhamisi, nataka nikwambie pia mechi mbili mfululizo za nyumbani dhidi ya Horoya, lakini pia dhidi ya Vipers hapa nyumbani. Simba nafasi ya kuchomoka kwenye hiyo michezo miwili.
Iko juu. Kila mtu pia anafanya kitu gani? Anaogopa juu ya hiyo match.
Yaani watu wanaogopa Simba au
Au wageni jinsi umetajana nao.
sio kama Simba ndio ina pressure kubwa.
Hatuna pressure juu ya nini? Sisi tunajua pale tuna pointi 6.
Tayari.
Uwezo hiyo tuko nayo kukamatana nayo. Uwezo hiyo tuko nayo. Kwa sababu kama sisi tumekamata ushindi mwenye ugenini, sehemu ambayo hata Horoya alishakamata ushindi, sisi tumekamata ushindi. Sasa hapa Tanzania kitu gani inatushinda? Hamuna. Hamuna mama.
Kwa hiyo zile 3, 6, 9 hizo. Makundi robo finali.
Robo finali. 9 hiyo, alafu kule Mwarabu tunaongea naye tu telefone. Habibi,
Eh? Yaani Raja Casablanca.
Ndugu yetu ushavuka. Sisi tunajua tuna urafiki. Kuwa na roho, toa sadaka, tupe draw tu hapo nyumbani yako. Kiarabu tu. Simba ile inaenda kudraw Morocco.
Mohamed wa tano.
Tunakuwa na pointi 10. Mtu gani anatufikia?
Mtaweza?
Kitu gani? Ndio anakuambia telefone tu. Amnyanyulia prezi dawa kwao huko. Saleko Simba
Tayari.
Nashangaa tu kule Simba wanatangulia kutufunga, tunakuwa tunarudisha moya moya Simba pointi 10 safari.
Watu wanabaki mswati. Maana wajua watu waishapiga mahesabu kwamba Simba robo finali ndo basi.
Ndo tushamaliza. Mtu gani we kweli huyu uangalie Simba lazima tupite, hatuwezi toka. Hatuwezi toka. Lazima.
Kwa kocha huyu Roberto Oliveira.
Sasa huyu kocha unafanyisha na kocha gani? Amepeleka Vipers mwenye hatua wa makundi Champions League. Na hamuna timu nyingine.
Imeweza.
Hawajaingia. Ila yeye ndo aliwapeleka. Alafu kuna kocha yetu watu wanaita professor. Kila mwaka akijaribu te. Kila mwaka akijaribu te. Naingia huko mwenye mchuano ambao haueleweki. Ni telefone tu kuongea na Waarabu tu.
Moja. Umemaliza.
Basi.
Bwana Peti na mimi nimemaliza.
Na tukutane tu match wa kesho kutwa.
Hauna moja ambalo unataka kumaliza?
Africa Sport.
Uwanja wa Uhuru pale.
Tunakutana mwenye uhuru. Uwanja ya taifa imefungwa wana Simba kwa ajili yetu sisi, sio watu wengine, kwa ajili yetu sisi. Yetu sisi juu ya Super League. Na Super League ikianza, mchuano ile ya shirikisho ndio inapoteza mvuto, ndio inapoteza nanili. Kwa sababu panakuwa na Super League alafu Champions League.
Hakuna kuangalia shirikisho.
Mtu gani? Yaani itafika hatua mchezaji aseme hapa Yanga wanakutaka, Simba wanakutaka. Unaenda timu gani? Kama De Jong tu. Kipindi anaenda Man U. Mimi nachagua kubaki mwenye Barcelona kwa sababu inashiriki klabu bingwa. Kuna watu nitaenda Simba, siwezi kwenda timu ambayo iko mwenye mchuano ambao haueleweki. Hata wakipata tiketi hawafiki mwenye makundi. Nabaki Simba. Nitaonekana Super League, nitaonekana Champions League. Pale pale una sign. Mnabaki Simba wanaturoga, Simba wanatuzunguka. Kitu gani? Hivi kweli mchezaji asajiliwe aje acheze Mapinduzi? Hamuna. Mchuano ya wiki
No.
ndio mulete.
Watu wanaangalia Super League
Uko.
juu.
Wedi wadi watu wanaangalia.
Mimi pia nimekubali. Mimi nitakuwa naangalia, si umesema mimi naongeza CV.
CV ya juu. Dada, kuna mtu anaomba kazi hapa toka Tanzania. Uzoefu ya kazi wake, alishalipoti Super League. Basi mpeni kazi.
Bwana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, umemsikia MC Petit hapa anasema kwamba sio tu kupata sifa lakini pia mimi pia naongeza CV bana kwamba na ripoti Super League.
Super League ambao yuko Simba. Wakiangalia pale, so mpeni kazi, aanze kazi lini?
Naondoka. Yule
Tuanze na milioni ngapi hapo mshahara? Wao wanakuambia umelipoti Super League. Super League umelipoti. CV ya juu. Majournalisti wote sasa inabidi mfurahi, mshukuru Simba.
Super League inakuja.
Simba inatufanya sisi tunaripoti Super League. Simba ilifanya nyie majournalisti mweze kuongelea Simba imeingia robo finali klabu bingwa. Mlipoti.
Leo inawaletea Super League, mpewe kitu gani na Simba? Simba iwape kitu gani waandishi wa habari, wachambuzi, kitu gani iwape? Super League Afrika inao mainchi hata mwenye 50, ila zimechaguliwa matimu 8 tu.
Na Simba.
Simba iko ndani.
Wana Simba mna raha sana
Sio Simba tu ina raha. Afrika Mashariki yote inao raha kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ya Simba. Asante. Bana, mimi nimefika tamati, nimemaliza. Nilikuwa nikipiga stori hapa na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba MC Petit Kakipa Kankokolo Mambali ya Mwinyi.
Kakipa kankokolo mimi. Mi ambaye sijali, siwazi kitu yoyote watu wakiongea.
Mwanaume mwema.
Anayejitunza, mwanaume mwema ambao anajitunza, ambaye tangu nazaliwa sila na mwanamke.
We.
Natunza uvulana yangu. Na siku nikiwa na mwanamke, mimi mwanamke nikiwa naye akifa njaa, ndani ya miezi 6 hajajenga kwao, naacha.
Asante. Yaani ukiwa naye ndani ya miezi 6
Hajajenga kwao, naacha. Kwa jinsi ambayo ela nitakuwa namupa. Mimi sio mwanaume ambaye mwanamke akikuya kwangu namupa eti nauli. Njoo kwangu niombe mtaji, wataka ufungue duka kama hii, niambie. Bebe, nataka nianzishe biashara ya mawigi, niambie. Sio eti bebe, kwa hiyo bebe nipe nauli nende nyumbani. Sasa kweli una mimi nauli? Kuna duka nimeona inao vyombo mkali ya juu. Hiyo ndio kitu naongea.
sio unakaa kitandani.
Sio kweli unaombe nauli 10,000, 20,000, 5,000. Kweli.
Tumalize.
Najua mule mule ndani. Faida ya wewe kuwa na Petit ni kitu gani? Lazima uone faida yake.
Kujenga biashara.
Jenga tena kubwa ya juu.
Yaani wewe sio kutuma, unatuma na ya kutolea.
Tena mpaka ile ya kutolea, sasa hii ya kutolea au na yenyewe ni hela ingine. Ambia hiyo utajua juu ya wewe.
Bana, mimi niseme asante sana kwa wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na MC Petit hapa aliyekuwa anahakikisha nakuletea picha zenye ubora ni Wilvin Train ambaye yuko nyuma ya kamera. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Vunja Bei. Bana, siku ya tarehe 2, lakini pia siku ya tarehe 7 ambayo Simba atakuwa anacheza kwa michuano ya ligi ya mabingwa, usisahau kwenda uwanjani na jezi yako original ya Vunja Bei kwa shilingi 35,000 tu. Unakwama wapi? Lakini pia usisahau jezi za Singida Big Stars ziko pale madukani Sinza na mikoani pia ziko, nenda ukajichukulie jezi yako original kwa shilingi 30,000 tu.